Boresha safu ya ulinzi. Haya, inaingizwa ndani kwa kinicheza uzuri kabisa kule Machupa Kisulumo, lakini bado anarejea Tanzania Prisons, anakwenda kuichopu ndani, kataa kuweka ndani kule, yes! Wanatangulia Tanzania Prisons, wanatangulia, ni yule yule, ni yule yule. Lakini kwa upande mwingine Mohamed Laiza, kocha wa Fountain Gate, akiambia tulieni, bado shughuli ipo kwa raha. Leo tena katika dimba la Sokoine, tizama hiyo hapo, mlinda mlango alikwenda kucheza ile Chupa Kisulumo, ukarejeshwa ndani hivi, tizama, akaruka peke yake pamoja na kimo chake akaiweka kwenye kamba, akiwatanguliza Tanzania Prisons. Alikwenda kuchopu mpira ule maridadi sana Oscar Mwansanga. 1 2 3, naingizwa ndani kutoka kichwa cha kuparaza kile, ilikuwa nini? Inakuwa ni kona. Namna ambavyo mpira alikwenda kuparaza yule, inaingizwa chini chini, kichwa cha kuparaza kule, yes, 1-1. 1-1, alikwenda kumalizia ile 1-1. Fountain Gate wanaifanya shughuli inazidi kuwa ngumu, namna ambavyo walikwenda kumalizia na ni 1-1. Alikwenda kumalizia mpira ule ni Lauri Makame, akiamsha hasira kwa kocha wa Manchester. Tazama kona ambayo alikwenda kuchobwa, alipiga kichwa cha kuparaza kile William Edgar, akaenda akakutana nao ile Lauri Makame akaimalizia kwenye kamba. 1-1. Shughuli bado ni pevu katika dimba ila Sokoine, kwenda kurusha kama kona, inarushwa ndani huku, lakini kuna gano changanyano wenyewe kwa wenyewe. Ilikuwa nafasi nzuri namna gani Machupa Kisulumo, mwamuzi anatoa kadi, inaonekana alicheza ndivyo sivyo dhidi ya Haruna Chanongo. Ngoja tuone. Mfuko wa juu, kadi nyekundu. Tizama namna ambavyo ulikwenda kuchezwa. Kuna mchezaji alikwenda kuunawa, lakini katika harakati za kumalizia ile mlinda mlango hiyo hapo ilikuwa ni heka heka, mlinda mlango akacheza ule Machupa Kisulumo. Wakati wa kuondoka inaonekana kama alicheza madhambi. Tizama hilo ndilo tukio ambalo hiyo hapo kiwiko kwa Haruna Chanongo. Na mwamuzi akajisachi mfuko wa juu. Mlinda mlango Machupa Kisulumo akilia kwa uchungu kweli kweli, amewaweka matatani. Wakati huo pia ni mkwaju wa penalty, lakini pia mlinda mlango wa akiba officially
Fountain Gate wanafanya mabadiliko.
Tanzania.
Juma ameingia kuchukua nafasi ya mchezaji aliyevalia jezi namba 30.
Hayo ndio mabadiliko, ngoja tuone. Mwashilini pili
Aliyevaa jezi namba 8 mgongoni
anakwamisha mpira kwenye kamba na
anaiandikia Tanzania Prisons bao la pili.
akileta matumaini kwa Tanzania Prisons, na shangwe na mashabiki wa Tanzania Prisons wakiwa na furaha ambayo sio kuwa na kifani.
Tanzania Prisons 2.
Kadi nyekundu ilitokea hapo na mkwaju wa penalty ndipo ulipozaliwa hapo kwa mlinda mlango Machupa Kisulumo. Kadi nyekundu ikatoka na ukiamriwa kupigwa mkwaju wa penalty. Hiyo hapo penalty moja maridadi kweli kweli, Ezekiel Mwashilindi akaiweka kwenye kamba, ni 2-1. Kwa hiyo ni shughuli pia wanayo. Haya, anatambaliziwa kuna nafasi kwa Tanzania Prisons, bao la tatu, kataa kule, yes! Bao la tatu, bao la tatu anaweka kambani Oscar Mwajanga.
Akiamsha shangwe kwa Amani Josia kule juu kabisa. Tizama namna ambavyo alikwenda kupoteza mpira ule vijana Fountain Gate, ukapigwa mpira mrefu ikawa ni onside. Walinzi wakashindwa kuondoa mpira ule. Pasi ambayo ilikwenda kupigwa na maridadi sana Ezekiel Mwashilindi, Oscar Mwajanga, mpira ukampiga ukampita katikati Rashid Ibrahim, tobo lile, hiyo hapo. Kweli mlinda mlango ni mlinda mlango tu, na mchezaji wa ndani ni wa ndani tu.